Haleluya. Mimi kwa majina naitwa Francis Njoroge. Mimi ni mwinjilisti, ni mhubiri wa Injili na mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana. Kwa hivyo leo hii nataka nikuletee neno kwa dakika chache ili tupate kujifunza machache kuhusiana na huyu Kristo ambaye alituokoa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Glory be to God. Kwa hiyo kabla hatujaanza, nakusihi pate kuomba ili Bwana akapate kutushushia neno lake. Na tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante mchana huu mwema kwa ajili ya wema na utukufu wa jina lako. Bwana Yesu, tunasema ni asante kwa sababu ya kutupa siku njema, na ninaamini Bwana, hatujasimama kwa nguvu zetu, bali tumesimama kwa neema yako. Bwana, tunasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe, na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini, amen. Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, Biblia inasema tusije tukajisumbua katika neno lolote, bali katika kila jambo tuombe, tusali na tumshukuru Mungu. Ukiishi na haya matatu, wacha nikwambie mpendwa, utaweza kumpendeza Mungu wa kweli, na hapo ndipo utaweza kumpendeza Mungu. Kwa hiyo wakati unapoamka, kumbuka kuomba. Mchana ukipata nafasi, omba, sali na mshukuru Mungu, maana hayo ndiyo maisha ambayo Mungu anataka tuishi katika Kristo Yesu, na ndiyo haya yaweze kuwezekana, maana mara nyingi tunahitaji msaada wa Mungu. Neno la Mungu linasema ya kwamba lazima tukae katika uwepo wake, na kule kukaa katika uwepo wake, Biblia inasema lazima tuzaliwe mara ya pili. Hapo ndipo tunapojenga uhusiano wetu na Mungu wetu. Hapo ndipo tunaweza kupatanishwa na Mungu. Kwa hiyo mahali popote ulipo, wewe unayenisikiliza, mimi ninakuomba kwa neema ya Mungu kuwa pamoja, omba Mungu ili upate kuokoka, ili maisha yako yakapate kusimama vizuri. Kumbuka mtu mmoja alikuwa anaitwa Nikodemo. Alimsikiliza Yesu kweli. Yeye alikuwa ni mtu wa dini, yeye alikuwa ni Farisayo ambaye ameshika sheria, lakini wakati alipomsikiliza Yesu kuna kitu alikipata hajawahi kukipata akiwa kanisani. Ndio alimwendea Yesu usiku.